Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa PONCIAN TV, of course unakutana nami ili kuweza kukuhabarisha na kujua vitu kwa undani zaidi. Ester Bulaya si jina geni masikioni mwa Watanzania, hasa wale wanaofuatilia siasa za nchini Tanzania. Ni miongoni mwa wanasiasa vijana aliyeanza kuvuma katika siasa za Tanzania tangu akiwa mbunge wa viti maalum kundi la vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara. Nyota yake iling'aa kutokana na umachachari wa kuonyesha umahiri mkubwa bungeni, kuhoji na kusimamia hoja za maendeleo ya vijana, wanawake pamoja na mustakabali mzima wa kutumia bunge kwa manufaa ya Watanzania kwa kuishauri, kuikosoa na kuhoji serikali bila hofu au kukiogopa chama chake. Licha ya kwamba mila potofu na ukandamizaji wa kijinsia ni suala lisilokwepeka na ndilo linalowaangusha wanawake kwenye masuala mengi yanayohusu uongozi wa jamii, Bulaya alivuka kizingiti hicho na kuonekana kama nyota ya asubuhi na kuchaguliwa kwa kura za kutosha kuwa mbunge wa Bunda mjini, jimbo lenye historia ya kukaririwa na vigogo wakiwemo viongozi na mawaziri wakandamizi wa serikali za awamu zilizopita. Hivi karibuni Bulaya, ambaye ni waziri kivuli ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, anaibua hoja ya kupingana na sheria ya mafao ya wafanyakazi ambayo ilielekeza watumishi kulipwa kiasi kidogo cha fedha. Mwanasiasa huyu kwa sasa ni mbunge wa Bunda mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafasi aliyoipata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ikiwa ni miezi michache tu tangu ahame Chama cha Mapinduzi CCM. Bulaya ni mwanasiasa anayepigania haki za vijana bila kuangalia itikadi zao za vyama, dini wala kabila zao. Ndivyo amekuwa akijipambanua na kujipatia umaarufu ndani na nje ya bunge. Anaamini kwamba vijana wakiweka pembeni itikadi za vyama vyao na kuunganisha nguvu wanaweza kufanya kazi na kujiletea maendeleo kwa vile wao ndio nguvu kazi ya taifa. Wakati akiwa Chama cha Mapinduzi CCM, aliwahi kusema kuwa ameingia bungeni kuwawakilisha vijana na yupo tayari kupoteza uhai kwa kutetea taifa lake, hata kama ataonekana msaliti katika chama chake kwa kukemea uovu. Pamoja na kuwa mbunge wa viti maalum, Bulaya alikuwa anatamani kupata jimbo na ndipo miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2015 alihamia upinzani na kufanikiwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo. Anasema anaamini kwamba msimamo wake wa kuunganisha vijana bila kujali itikadi, dini na kabila ambao uliwahi kumuingiza matatani wakati akiwa Chama cha Mapinduzi CCM ni mzuri kwa vile Tanzania haina ubaguzi wa aina yoyote ile. Lakini pia tuweze kuangalia uchaguzi wa mwaka 2020. Bulaya anasema jambo la msingi kwake ni maendeleo ya Bunda mjini na kwamba suala la kuwania ubunge mwaka 2020 sio kipaumbele chake kwa wakati huu ambao anaendelea kutekeleza ahadi zake kwa wananchi. Hapa namnukuu, aliweza kusema hivi: baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza kuhusu uchaguzi huo wa mwaka 2020 kama nitawania ubunge. Jibu langu ni kwamba kipaumbele changu ni kuwatumikia wananchi, sio uchaguzi huo. Aliweza kusema hivyo. Lakini pia anasema utendaji wake na utekelezaji wa ahadi kwa wananchi wa Bunda mjini ni wa muhimu zaidi na wao ndio watampima kulingana na jinsi anavyowatumikia kwa kuamua kumrudisha bungeni. Anasema amekuwa akitumia muda mwingi jimboni ili kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ya kibunge, kwa vile alishaahidi kutokuwa mbali na jimbo kwa muda mrefu. Hapa namnukuu, kwa ujumla ni kwamba nimeshatekeleza ahadi nyingi kwa asilimia kubwa nikishirikiana na wananchi kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo na zangu binafsi. Ndiyo maana ninasema mwaka 2020 wao ndio wataamua, aliweza kusema Ester Bulaya. Lakini pia mbunge huyo anasema awali wananchi walikuwa hawana uelewa kuhusu fedha za mfuko wa jimbo, lakini wameshaelimishwa na sasa wanafahamu jinsi ambavyo zimekuwa zikitumika ili kutatua kero mbalimbali zinazowakabili. Hapa namnukuu, baadhi ya fedha hizo zinatumika kukarabati vyoo na kujenga madarasa ya shule za msingi, kununua madawati, kununua mabomba ya maji na ujenzi wa zahanati za vijiji ili kusogeza huduma za jamii zikiwemo za afya karibu na wananchi. Anasema jimbo lake hupokea fedha za mfuko wa jimbo shilingi milioni 34.6 kila mwaka na huzitumia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na kwamba wanaimani na matumizi ya fedha hizo kwa vile wanashirikishwa. Hapa namnukuu tena: "Ninatambua na kuheshimu dhana ya ushirikishwaji kwani ninafanya kila kitu kwa uwazi nikishirikiana na wajumbe wa mfuko huo. Hivyo kila senti inajulikana inavyotumika." Aliweza kusema hivyo. Lakini pia siku zote lazima kuwe kuna changamoto. Vipi kuhusu changamoto? Hakuna kisichokuwa na mabonde na mito, anasema mbunge huyo. Anahitaja baadhi ya changamoto alizowahi kupambana nazo kuwa ni kukamatwa mara kwa mara na vyombo vya dola na pia kufunguliwa kesi ya kupinga ushindi wake na kusababisha atumie muda mwingi nje ya jimbo. Hapa namnukuu: "Ninapenda kuwa karibu na wananchi wangu, lakini mwanzoni wakati ninaanza kazi hii nilikumbana na changamoto hizo, lakini niliwaambia wananchi wasiwe na hofu, mimi bado ni mbunge wao, anasema Ester Bulaya. Lakini pia anasema pamoja na changamoto hizo hakukata tamaa kwa vile anajua anachokifanya na pia wananchi walikuwa nyuma yake wakimtia moyo. Hapa namnukuu: "Siasa sio lele mama, lazima mtu akomae. Mimi ni jasiri, wananchi wa Bunda wanalijua hilo na hawana shaka nami, kwani wanaelewa kuwa changamoto za siasa zinanikomaza na ninaendelea kutimiza ahadi zangu nilizoahidi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015, alisema pia Ester Bulaya. Na pia aliweza kuongeza na kusema hata mtandao wa jinsia Tanzania TGNP ulishauona ujasiri wake huo na kumpa tuzo ya kiongozi mwanamke jasiri mtetezi wa haki. Hivyo anaendelea kujivunia ujasiri huo. Anasema changamoto kubwa anayoendelea kukumbana nayo ni ile ya kupotezewa muda katika kesi yake ya kupinga ushindi wake, na kwamba pamoja na hayo alishamsamehe mpinzani wake Stephen Wasira. Hapa namnukuu, hizo ni sehemu ya changamoto. Na kama unakumbuka, baada ya mahakama kuhalalisha ushindi wangu, nilitangaza kumsamehe na kumtangaza tuungane kwa ajili ya maendeleo ya Bunda mjini. Maneno hayo sio ya kwangu, bali aliweza kusema Ester Bulaya, mbunge wa Bunda mjini. Naam, asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe ili tuweze kuenda sambamba. Asante sana na bye bye.
Are you all my personal dream?
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.